Shirika la chakula duniani FAO limetoa tahadhari ya kusambaa kwa viwavi jeshi katika zaidi ya kaunti 20 huku nchi sita Afrika Mashariki zikiathirika. Shirika la FAO linasema kwamba msambao huo umesababishwa na mabadiliko ya tabianchi. FAO inasema hali hii inahatarisha utoshelevu wa chakula kwani maeneo mengi bado yanaathirika na ukame na uvamizi wa nzige. Shirika hilo limetenga dola 500,000 za Marekani kutoa mafunzo kwa maafisa wa nyanjani na kununua vifaa vya kupambana na viwavi jeshi. Mataifa ya Kenya, Eritrea, South Sudan, Ethiopia, Somalia na Uganda zimeathirika zaidi.
Travel, so they are not with us in the
National Ministry of Agriculture and Food Security.
This is a project that aims to support to manage the outbreak and the infestation by African armyworm in East Africa. So we are coming as a sub-region. Of course, the countries that are here with us today is, of course, Kenya, Ethiopia, Somalia, South Sudan, Uganda, and also Eritrea. And we are coming together really to discuss on how we can jointly, of course, address these challenges of African armyworm.
We are collaborating with FAO and also the governments in the region so as to ensure that this menace is brought to an end. We are giving budgetary support as a government, and also we are being supplemented in a big way by FAO.
We have in this space we are calling the golden apple snail. It was not there 3-4 years ago, but now it is there. Then we also have, like the idea put it right, the African armyworm. For the last 21 years, it was not with us. It just emerged last year. And that's why trainings like this, they are very critical.